Msimamizi wetu wa ujenzi chini ya Suma JKT ambao ndio wanajenga, taarifa yenu nimeipokea na niamini kwamba mpaka tarehe 22 kila kitu kitakuwa kiko tayari. Muhimu sasa tuongeze kasi ya ujenzi, tuongeze muda wa ujenzi mchana na usiku, ili shughuli nyingine zote ziende vizuri, na tunataka eneo hili liwe smart vile ambavyo itavutia kuendesha shughuli, kwa sababu tukijenga sasa hatutakuwa na mpango wa kubomoa na kujenga tena upya. Kwa hiyo tuweke vitu vya viwango, tuweke kwa ubora, iweze kuvutia. Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, pamoja na afisa wetu ambaye anasimamia ujenzi wa eneo hili la Mtumba, wakati wote anatakiwa kuwa hapa kuhakikisha kwamba taratibu zote zinaendelea vizuri, mkandarasi anakwenda anatimiza shughuli yake bila kukwama, na uzuri tumeshamlipa fedha kwa 100%. Kwa hiyo sasa tunataka tuone kasi ya ujenzi ikiendelea. Kwa kuwa huku hatuna mashaka na taratibu zinaendelea vizuri na Suma JKT wamejipanga vizuri, na tunaiamini Suma JKT kwa sababu ni kampuni endelea ambayo pia imefanya kazi nyingi, ina uzoefu mkubwa, lakini pia hata ujenzi wa usiku na mchana nao wameuzoea. Kwa hiyo mkuu wa JKT, hili ni jukumu ambalo tunataka tulione likikamilika kwa wakati, pamoja na usafi wa eneo hili. Eneo hili la gwaride, sina mashaka na majeshi yetu yana uzoefu muda mrefu. Swala la gwaride kwao ni shughuli yao ya kila siku. Hata demonstration hapa siku mbili tu inaonekana kama mmekaa mwezi mzima. Kwa hiyo huku jeshini sina matatizo, nyie endeleeni kuimarisha zile hatua zote bila ya kusitasita. Tutakuwa na wageni wengi wa ndani na nje ya nchi. Wa nje ya nchi watakuwa na hamu kuona majeshi yetu, kwa hiyo lazima mreflect ile asili ya jeshi letu la ndani ya nchi. Hiyo hatuna mashaka pia, kwa sababu tumeona kazi nyingi mlioshiriki, naendelea kulinda taifa letu, mipaka yetu mpaka sasa iko imara. Nyie endeleeni na hayo mazoezi yanayotakiwa kufanywa siku ya mashujaa hapa.
Sherehe za mashujaa ni sherehe mahususi ambazo zimewekwa na nchi yetu kwa ajili ya kuenzi na kukumbuka mchango wa watu mbalimbali ambao wamejitolea kwa ajili ya uhai wa taifa letu. Hawa ni watu mbalimbali ambao wamepigana vita au wametoa mchango wa namna moja au nyingine ili kulifanya taifa letu kuwa namna lilivyo, kwa ulinzi wake, usalama wake, lakini vile kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Kwa watu kama hawa, nchi yetu inao utaratibu mahususi wa kutambua mchango wao, na ndiyo maana tunayo tarehe 25 Julai kila mwaka kuweza kukumbuka watu hawa ambao kwa namna moja au nyingine wameleta mchango mkubwa kwa taifa letu, kwa ulinzi wake, usalama wake na maendeleo yake.